Chao. Miongoni mwa neema hii amsha salama, wenye afya njema, lakini pia kutuwafikisha kuhudhuria swala ya Ijumaa hii ya leo, ni haki yetu tukasema alhamdulillah. Tunatanguliza kwa Bwana wetu Muhammad ambaye ametuasa, akatufundisha, akatuelekeza na akahakikisha kwamba ametuacha ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik salawatullahi wa salamuhu alfa salamin wa alfa salatin alayhi. Ndugu zangu, nichukue nafasi hii mapema pia kuwahusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kufanya hivyo. Tujitahidini sana tumcheni Mwenyezi Mungu kwa kila alichotupa, basi tukifanye ni njia, lakini matia jahazi pia ni daraja la kutuvusha, kutufikisha katika takwa zake, huku tukiendelea kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi miongoni mwa waja wake wanaomcha. Ndugu zanguni, Uislamu au dini yetu ina daraja zake. Ya chini katika daraja ni ile mtu kuitwa Muislamu, lakini ukisogea kidogo utapata daraja ya imani. Ukipanda tena utafika katika daraja ya al-yaqin wal-ihsan. Tunachotaka kukizungumza leo ni kujikuta wewe upo katika ipi katika daraja hizi. Ama bilhakika zote ndizo, lakini ili ufikie katika mafanikio ya hakika, basi ujikite na ujitahidi ufike katika daraja ya al-yaqinu wal-ihsan. Na ndivyo walivyokuwa wale wote unaowasikia wewe wamefanikiwa na hata wakaingia katika daraja za juu za malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Nimeanza hivi ili kukutayarisha na kukufanya wewe ujue ni kitu gani tunachotaka kuzungumza leo hii. Narudia tena, dini yetu ina vidato na daraja zake. Kama vile msomi pale anapokujia na ukataka kumwajiri katika kazi yako, utamuuliza kiwango cha elimu yake. Yeye amesoma mpaka vidudu au kaishia msingi au sekondari au amefika chuo na ana shahada gani? Basi hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye hili analizingatia. Ndiyo maana utakuta katika Qur'ani inazungumzwa masala ya kuzidi na kupungua imani. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu hum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni katika wale ambao imani zao zinazidi kila siku. Uislamu ni kukomea mtu katika yale mambo matano: kuswali baada ya shahada, lakini kutoa zaka, kufunga Ramadhani na kujaliwa kuhiji Maka. Huu ni Uislamu. Lakini ukiongea zaidi, inatakiwa ufikie haya yote uliyoyafanya yana dawafi au yana dafi, msukumo wake ni imani. Antu'mina billahi, kumwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, kuamini malaika wake, wa kutubihi, na kuamini vitabu vyake, wa rusuli, kuamini kwa hakika mitume yake, na vinginevyo, mpaka kuamini siku ya Kiyama. Wengi tumepitia madrasa, tunazijua zile nguzo sita za imani. Lakini ukiongea zaidi na ukasogea, unafika katika daraja ya yakini na ihsani, ile ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema hapo ndiyo kituo cha kila ambaye aliyofanikiwa. Nacho ni kituo gani? An ta'budallaha kaannaka tarahu, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba wewe unamuona yule pale mbele yako, kwa khushu'i zote, unyenyekevu, mazingatio na woga. Umekaa hapa msikitini unamuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yakini yako inamuona yule pale. Ikiwa umuoni, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuambia jua, elewa, fahamu fika, fa innahu yaraka, kwamba yeye anakuona. Hii ni daraja ya kubwa sana, daraja ya juu ambayo ndio waliofikia wenzetu waliotangulia. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi atufikishe katika daraja hii ya yakini ya kumwabudu na kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuyafanye, kana kwamba tunamuona yuko mbele yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, alhaakumut takathur hatta zurtumul makabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim thumma latarawunnaha ayna al-yaqin thumma latusaluna 'anil na'im. Barakallahu lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Ina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in subul Allah. Amma ba'du, fa ya ayuha an-nas wa ya ayuha al-mu'minuna al-kiram, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa'alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile tunamswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Tujitahidini sana tuwe ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu mpaka pale itakapotufikia yakini yetu, nacho ni kifo, basi kitukute ila hali sisi ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu ukweli wa hivyo. Ndugu zanguni, daraja ya yakini na ihsani ndiyo dafiul akbar, ndiyo msukumo mkubwa unaomfanya mtu akachangamkia yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanamtaka awe hivyo. Na wote waliotangulia ambao kama nilivyosema kwenye hutuba iliyopita walionekana ni wepesi, wenye nishati katika kuyafanya mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, cha kwanza walijitengeneza katika yakini zao. Ndugu zangu, ulimwengu tunaoishi hivi sasa tunatishana sana kwa sababu yakini hatuko nayo. Ndio utakuta kila tukiamka asubuhi, kila ambaye anakwenda mbio katika harakati na jaziba zake mbalimbali, utakuta anashughulikia kile ambacho anayakini nacho, nayo ni njaa na matatizo ya kilimwengu. Kila unayemwona anakwenda resi, anakwenda mbio, anatoka nyumbani anakwenda kibaruani kwake, anatoka nyumbani anakwenda katika biashara yake, anatoka nyumbani anakwenda katika ofisi yake. Ukimuuliza kwa nini anafanya hivyo, atakwambia kwa sababu ya maisha. Anayakini maisha asichangamkie. Juhudi zetu za kusoma na kusomeshana, utakuta kile tunachokisoma sisi na kuwasomesha wale ambao kwamba tuna jukumu la kuwasomesha, tunawasomesha kwa sababu ya kile tunayakini nacho katika maisha. Tunawasomesha watu uongozi, tunawasomesha watu biashara na mambo mengineyo. Jambo kubwa tunalotakiwa tujue baada ya kuisikiliza hotuba hii, Waislamu, sasa Mungu Subhanahu kama tunaendelea mengine maisha yetu na mambo mengine, basi mstari uwe hivyo au zaidi ya hapo kuhusiana na yakini yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nalo si jambo lingine basi bali ni akhera yetu. Nikupe tumalize hotuba hii kwa ufupi ili upate kuondoka jambo la kutakalokusaidia juu ya yakini. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, alhaakumut takathur. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anasema umekushughulisheni kamali, Wingi katika watoto, fancies, kutafuta wingi wa viewers, kutafuta wingi wa kila kitu, wewe uwe una kingi watu wengi, watu maamuma wengi na nyingi, wewe watoto wengi, wewe na majina mengi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema limekushughulikeni jambo hili likachukua muda wenu wote, hata zurtumul makabir, mpaka mkajikuta makaburini, ilhali kweli mna watu wengi, mna pesa nyingi, mna watoto wengi, mna umaarufu mwingi, lakini mnapokwenda chochote. Allah anasema kalla, msifanye hivyo tena, na nyie mnaonisikia msifanye hivyo tena. Kalla saufa taalamun, anasema punde kidogo mtajua ukweli wa mambo. Thumma kalla saufa taalamun, acheni hivyo, punde kidogo mtajua. Akasema kalla lau taalamuna ilma alyaqini latarawuna aljahim, akasema lau mngekuwa mnajua ujuzi wa yaqini. Piga mstari, maudhui yetu yako wapi? Lau mngekuwa mnajua ilma alyaqini, ujuzi wa yaqini. Jawabu halikutajwa hapa katika Qur'ani, lakini wasomi wa lugha na tafsiri wanajua jawabu lake. Lau mngekuwa mnajua na mna yakini ya kweli, msingejishughulisha na kutafuta wingi wa hivyo mnavyoviendea mbio, kutafuta watoto wengi, kutafuta mali nyingi, kutafuta ilmu nyingi, kutafuta vya kutafuta ili uonekane wewe ndio mwingi wa kila kitu. Ingekuwa una yakini juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, usingetafuta wingi huo, ungetafuta wingi wa huko unapokwenda. Hapa ameweka wazi ilmu yaqini. Wataalamu wanakwambia kuna ilmu yaqini, kuna ainul yaqin, kuna haqqul yaqin. Tunamaliza hotuba yetu, sio ndefu. Ilmu yaqin ni ujuzi wa yakini ambao kila mmoja anao hapa sasa. Nani katika sisi aliokaa hapa ambaye hajui kwamba iko siku atakufa? Laiti tunaingizwa darasani na mwalimu akawa yuko mbele yetu akauliza swali linalohusiana na ujuzi wa yakini juu ya kifo, miongoni mwetu hatopatikana hata mmoja atakayelikosa na kulifeli swali hili. Sote tutasema kifo kipo. Je, inatosha kujua kwamba kwa yakini kesho tutakufa? Ndio inatosha kumfanya mtu akawa mtu? Kalla, sivyo. Lakini kuna ongezee maarifa, nayo ni ainul yaqin. Ainul yaqin ni kukiona kile kifo kwa mwenzio. Sote hapa hakuna mtu ambaye hajawahi kukiona kifo, japokuwa hatujafa, lakini tushawaona wengi waliokufa. Na hata hapa kuna watu hapa watakwenda kuzika kwa wamefiwa na watu wao wa karibu, ima rafiki zao au majirani zao au ndugu zao wanasaba kabisa na ukoo. Ile inaitwa ainul yaqin. Na hili swali pia lau tutaingia darasani tutaulizwa, hakuna atakayefeli juu ya ainul yaqin, kwamba nani kishaona aliyokufa. Sidhani kama atatokea mtu hapa atasema sijawahi kumuona aliyokufa. Ikiwa hajawahi kumuona aliyokufa live, basi kamuona hata kupitia kwenye simu yake picha ya huyu aliyokufa na alikuwa anakaa naye mtaani, akajua hilo jambo. Lakini je, kuwaona waliokwisha kufa kunamsaidia mtu katika kumfikisha katika kufaulu? Kalla wa hasha, lazima upate hakul yaqin. Nayo ni nini? Ni ile siku ambayo wewe sasa au mimi niliosimama hapa na yasema maneno haya tumekufa. Ile ndio inaitwa hakul yaqin, daraja tatu: ainu ilmu yaqin, kisha ainul yaqin, kisha hakul yaqin. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekaa na sahaba zake, akapita mtu mbele. Mtu yule anaelekea gurioni au sokoni, mkononi amemshika mnyama, ima yule alikuwa ni kondoo au mbuzi au ng'ombe, lakini anakwenda naye sokoni kumuuza. Maswahaba waliokuwa mbele ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wote macho yao yakamuelekea kumtizama mnyama aliyokuwa akikokotwa kuelekea sokoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaona na akawajua kwamba hawa hivi sasa hakuna hata mmoja anayenisikiliza nini nasema. Kila mmoja fikra na mawazo yake japo juu ya yule anayekwenda sokoni na mnyama wake. Kuna anayemtamani kumla akasema, Nikimpata mbuzi yule kwa supu mambo yatakuwa mazuri. Lakini kuna mfanyabiashara anayesema yule anakwenda sokoni anapiga pesa pasi na kuulizwa pale pale, bei atakayoitaja, namna alivyonenepa na alivyopendeza kondoo yule, yule anakwenda kumuuza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu mkubwa mwenye firasa. Firasa ni kuyajua mazungumzo ya nafsi ya mtu aliyokuwa mbele yako, hata kama hayasemi kwa ulimi wake. Ukimuona tu unajua anasema nini. Na Mtume Muhammadin aliwangamua hawa sallallahu alaihi wasallam, akasema maneno haya: lau ta'lamu albahaimu ma ta'lamuna ma akaltum min samin. Lau ta'lamu albahaimu, lau wanyama wangejua, ma ta'lamuna, yale mnaoyajua nyinyi, ma akaltum min saminin, msingemla mnyama hata mmoja alionona na kunenepa kama yule anayepelekwa sokoni kwenda kuuzwa. Masahaba wakarudisha fikra zao na macho yao wakamgeukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamuuliza, ya Rasulullah, ma taalamu wa ma naalamu, wale wanajua nini na sisi tunajua nini? Akasema, naam, nyinyi mnajua kwamba iko siku mtakufa. Ng'ombe, kondoo, mbuzi, ngamia na yoyote katika wanyama, hakuna anayehakika na kujua kwamba iko siku atakufa. Hata ukimfukuza, ukimwona anakimbia, hakikimbii kifo, anakimbia tu, huenda ukamvunja mguu. Lakini nyinyi mnajua kama mtakufa. Cha ajabu, nyie mnayejua kwamba iko